Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV na kipindi ni Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Nichukue nafasi hii tu niweze kukuletea taarifa ambazo mlikuwa mnazisikia sikia tokea jana juzi jana, watu wana paniki Uvira, Uvira, Uvira. Lakini mazingira ni mazuri, mambo ni sawa, wala kuna shida yoyote. Nitawaambia kile ambacho kimefanyika kule ni nini. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Hiyo milima yote ya Rubarati, Masango, Marimba, Magunda, kule kote nini ambacho kiliendelea kuko nini au juste? Eske ni vita ya M23 kushuka Uvira? Eske ni vita ya kureconquérir Uvira? Ni vita ya kufanya nini? Hapa ndo tunatakiwa tuwe tunakuwa na uweledi. Nafikiri tulikuwa tunasikiza mlolongo wa taarifa. Kuna ndugu yetu alitusimulia kuanzia jana na pia kuanzia juzi na jana pia niliowawekea hiyo jioni. Tulikuwa ndugu yetu kwenye mitazamo yetu ya jioni jana na juzi. Huko ndugu yetu alikuwa anatusimulia yeye aliparticipate kama kikao cha watu wenyewe waliwezaga kuleta ile jina ya Banyamulenge, sasa kuipandikiza kuifanya ikuwe kuna kazi Benyamulenge, sawa, Benye Mulenge, yani wamiliki wa Mulenge, gisi ile jina iliweza kutengenezwa. Apre kutengenezwa na kina Gisaro na kina Bisengimana, wakaitia sasa makanisa. Mkija kugundua mtapata uhakika kwamba makanisa yetu yalitumika kwa asilimia kubwa pia kuweza kuwapatia pua hawa jamaa, na Ukristo ulikuwa mwingi. Sisi tulishindwa kuelewa, sawa, tulishindwa kujua Ukristo na uhalisia wa Ukristo wenyewe na vile vile nchi ni nini. Unaona Wanyarwanda na wao pia walikuja na ile sistemu ya dini, wakajiingiza kwenye dini kufanya wao ni watumishi wa Mungu hivyo na sisi kisi tuko na mioyo dhaifu na mioyo yenye kupenda rushwa, tunajikuta mtu anakuja anakupatia kangombe, anakupatia maziwa, anakufanyia hivi faveri mingi mingi, unasahau mpaka unaweza kumpa ardhi. Na wenyewe waliweza kuadopt kwamba hao ni Wakristo wenzetu, tumekaa nao miaka mingi, tunaishi nao kanisa moja, ni waaminifu kabisa, na Biblia inasema tafuteni amani na watu wote, muishi kwa amani na watu wote. Sisi hapa duniani tunapita, kwa hiyo tuko naenda mbinguni. Na ni kanisa haikuagi na ukabila, kanisa haikuagi na uraia, kanisa sisi wote tunakutana kwa kanisa. Si ndio tulikuwa tunaamini hivyo, lakini wao walikuwa wanatumia kanisa kama fimbo ya kutupigia, na walituweza kweli kweli makanisa. Sisi makanisa ya basepake hii, ya masepake, ya mase, ya ma, za ma SS tu hizi balingia mingi sana mle ndani. Hata kina Jerome Gapangwa Bakatolika parmi watu wenye balihusika kukuwa na fournir ma arme wakati ya RCD ni Gapangwa. Gapangwa alikuwa na miliki maarme mpaka mkanisa. Ushaelewa? Masasina sible za watu mbalimbali Gapangwa alihusika kuzitrace. So, donc nataka kumaanisha nini? Natasema kwamba si tulikuwa distrait, na ile kuwa distrait ndio mpaka leo inatuzalia hii michoko. Hatuwezi kataa kwamba hao watu sio Wakongomani, ni Wakongomani, wamepewa uraia wa Kongo mu 1972, biko na nationalité collective yenye walipewa uraia wa pamoja. Lakini sasa il faut tu revoir yale masharti yenye yapo kwenye uraia wa pamoja, ni masharti gani? Kwa hiyo ndugu zangu, tu tunafanya débat, tufanye débat yenye iko wazi ili tusaidiane, tuwasaidie watu waelewe. Sawa? Wanyamulenge sio kwamba sio Wakongomani, ni Wakongomani kwa kupata raia par procuration. Ushaelewa? Sasa wao hawapendi ile kusema sema walipewa uraia, ile ndio wako wanaficha. Waone juu, wanajua kwamba Uraia wa kupewa uko na masharti na uko na limite. Sasa wanataka kujicomparer na banatif pale, ndo ingine ne ya problème na mule sasa ndio sasa il faut tupoteze matraces za uraia, lakini kila kitu kiko clair. Wanasema kwenye kile kikao Wakristo walikubaliana tuanze kuwaita hilo jina, tuwatafutie identité, tuwatenganishe wao na Wanyarwanda. Unaona, so ni hivyo. Haya, tutaongea na ndugu yetu Mwinyi, nafikiri tutamtafuta ili tuweze kujadiliana haya mambo kiundani zaidi, na nafikiri yote kwamba wamejikutaje sasa Mkongo ni ba ministre, hiyo ni mafaux débat. Ni mafaux débat. Wewe leo unajikuta ministre, mais au commencement nini kilifanyika? Kule ndo tuanze. Mimi sipeleki kuanzia kitu mkatikati, ifo tuanzie mwanzo, nini kilitokea, ulifanya nini, alifanya nini na mkachukua maamuzi gani? Kwa sababu mpaka watu wanafikia kupigana, ina maana kuko vitu vyenye vilifanyika. Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Ili kwa kwanza kupata habari zetu kama kawaida ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kuanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati, na pia unatembelea Mutula FM kutoka Shabunda, na pia shiriki na sisi kwenye operation Saidia Mzalendo. Kuna dada yetu mmoja niuliza, alisema aseme gisi tuliongea na Dalton, tunasema wazalendo wako wanapewa chakula na serikali na mahitaji yote wanapewa na serikali. Kwa hiyo sasa tuachane na operation, tuache kuwa na lomba franga za mchango juu ya wazalendo kwa sababu serikali iko nawapatia chakula. Bo, unaona Bakongole kisi tunakuwa, unaona huu ndo mkongomani sasa, huu ndo Kongole huyu. Ndio maana wakati mwingine tutakuwa sasa hatuambii mfanye kitu. Ule mwenye anaona kwamba iko na devoir ya kusaidia pei anasaidia, na ule mwenye anaona kwamba yeye pesa zake ziko zinapotea bure anaacha. Wache kabisa, kwa sababu hautakuwa unatoa kitu kwa ajili ya watu kwa masimango. Ona. Eske juu mtu kuna kitu ndo aweze kumsaidia? Tuseme juu niko napokea pesa, ina maana hawezi kunipa. Tuambiane. Na hii ni moja kati ya mbinu zenye wenzetu wanatumiaga wanatushinda. M23 nyinyi mnauzia ni movement yetu ya kawaida. Pale kuko maserikali na serikali. Kuko serikali ya Rwanda, kuko serikali ya Uganda, kuko serikali ya Kenya, kuko serikali ya Sudani, kuko serikali ya Somalia, kuko serikali ya Eritrea, kuko serikali ya Ethiopia, kuko serikali ya Ufaransa, serikali ya Uingereza, serikali ya Uchina, kuna serikali ya Qatar, kuna serikali ya Israel, kuna serikali zenye ziko zina support M23. Sasa si Kongo ni ka serikali kamoja tu. Serikali yetu tena ma corruption za hali ya juu zenye ziko ndani. Madétournement zenye ziko ndani. Sasa wewe ukiambiwa tusaidiane, oh balisema yuko napokea, kwa hiyo sie tunaacha kuwa na uache. Bali wenye ni bakongole ba patriote ya nguvu bataendelea kuchangia na wataendelea kusupport madémarches ambazo tuko tunafanya. Haya, yenye imetokea milima ya Uvira ni hivi ndugu zangu. Unaona kule kumilima M23 iko inatoka Kaziba Iredi Tabara na Twirwaneho. Sorry. Wanapanda kwenda Minembwe. Sasa vike mwile milima muko njia zenye hazipitiwagi, zinadhibitiwa na wazalendo na FARDC. Kwa hiyo ni ngumu wao kuweza kupenyeza. Sasa saa wazalendo wataona miti milolongo juu wanatembea kwa mstari hivi, biko napandisha mulima kwa mbali, watu wanaulizana bale ni banani kule, banapiga Romeo, bwana vipi kule, tunaona ile ni miti ni watu, bale ni watu banani bana ba M23 anza banaanza moto. Sawa, ndio ile yenye tunasemaga ile kwamba kuwa na wakata souffle, ndio hii yenye iko inafanyika. Sasa banapanda na maminisio na maeffectif, tunabakata souffle. Ule baende kwa balikuwa naenda banasimama kwanza, banaanza kupigana. Ile mamunition yenye balikuwa napeleka inaanza kutumika pale. Ti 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 ti, 2 jours 3 jours tena hapo wanarudia. Wakisharudia tunakata souffle, tunakata mipangilio. Benye balitaka bafanye binachelewa. Ndio kenye kilitokea hapa milima ya Mibarati, milima ya Masangu, Marimba na Magunda. Lakini kusema seme ni operation yenye ilitengenezwa ya M23, twende tuatake pale, twende Uvira. Batenda Uvira baende wapi? Bataatake baende wapi? Eske batatoka mu milima ndio washuke hivi? Bashuke Uvira? Na hii RN5 siko wazi. Biko na machar de combat kule. Biko na magari, biko na manini kule. Biko na madrone kule. Kwa nini wasije na RN5? Si ndio njia ya rahisi na nyepesi? Waje nayo wengine mpaka Uvira. Lakini hii kule walikuwa naenda Minembwe. Kwa hiyo ikabidi tuwakate liaison. Ndio kile kilifanyika. Vingine mtasikia huko ni vya bongo. Ile ni moja. Masasi yenye ilikuwa nasikilika kukote ya Mwami ngambo ya Yulu. Nini kilitokea? Unaona baadhi ya bagepari. Siku zote tu tunajua kwamba unité ya Gepari ni unité ya bapeti wenye sijui niseme namna gani. Biko na mafaiblesse yao. Milio ya risasi wazalendo washakata liaison. Uli sasa waende wasaidiane na wenzao, wao wanarudi nyuma. Wanasema si batu tusipigane. Si tu tuko mselefe. Aya, nyinyi mnaenda kuchokoza vyenu. Hiyo ni vyenu. Sisi tunashuka. Sasa sawa nakiwa wanashuka. Position zetu ziko huku yulu. Zinaambia mnaenda wapi? Oh, basali boye boye biso tokimite, bokimate. Bozonga ndio wanaanza kupigana. Ndio maéchange ya tir pale. Ti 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 ti, kama ni 2 minutes ya 3 minutes panique Muvira inayala. Ma réseaux sociaux, oh, FARDC wanakimbia, wanashuka Uvira. Repli stratégique, hakuna repli stratégique, hakuna vita ilifanyika, juste ilikuwa ni kukata njia wasiende kuravitailler Minembwe na vikaishia pale. Leo amani, amani, raha, mustarehe, kazi watu wanashughulika na shughuli zao, mashamba watu wanaenda, wapeshere waliingia kwenda kuroa ile ile usiku na activities zinaendelea. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lenye liko Uvira mpaka sasa hivi. Keba na Biyoka yoka. Biyoka yoka wane za kamalamte. Haya, hiyo ni kwa upande wa masuala ya vita. Sasa tuingie swala la Wanyamulenge. Ndugu zetu hawa Wanyamulenge, tumtafute ndugu yetu Mwinyi hapa. Bwana Mwinyi, karibu bwana.
Safi safi.
Mambo ni sawa, habari za muda, maana kama siku ngapi hivi hatupati muda wa kuzungumza, mtandao unakuwa unasumbua sumbua sana.
Siku nyingi ndugu yangu, tupo kama tupo, tulikuwepo, tulipotoka, amani kama mbinguni. Duniani hata Yesu alisema ni mipanga tu, kuna masiara.
Yesu mwenyewe alisema kwamba nini, sikuja
Sikuja kuleta amani.
kuleta amani bali nimeleta panga. Hivi ule msemo wa Yesu alikuwa anamaanisha nini?
Ah, ndugu yangu, ukiwauliza viongozi labda wanaweza wakatupa.
La.
Sasa sisi tukitoa, sisi tunaweza tukatoa majibu hapo na unastuka kesho wewe ukaanzisha kanisa. Unaona shida hapo sasa.
Labda wazee wa makoti na makanzu ndio wanaweza kutuambia, na wao pia watatudanganya pia, watatudanganya kwa sababu
Sasa hivi ukisema watatudanganya.
kila mtu atatafsiri.
Sasa hivi njaa tukiona tuko kwa utangazaji, kunaona unasumbuka upati maokoto, tunaanzisha kanisa yetu, tunachanga kidogo, maokoto yanaanza. Unajua sasa hivi ni biashara mpaka na wewe, acha tu watu ondoke na huko wasije wakatuandama.
Bwana, hivi swala la uraia tu, tuseme kwanza Marekani, ili kuwa kupata uraia Marekani kuna procedure gani ambazo mtu unatakiwa uzifanye za awali na unachukua muda gani ili uaminike na upewe uraia?
Asante. Uraia wa Marekani kuna moja, kwanza unategemea Uraia mmoja tunaojua unaokwenda kwenye process kwa shoti na bila usumbufu ni uraia wa ukimbizi, kwa uhamiaji, sababu utakuwa umekaa sijui ni wapi, lakini process yote kila kitu utakuwa umeshamaliza huku kwenye ambapo upo, uwe wapi, Zimbabwe, South Africa, Tanzania, utakuwa umeshamaliza kila kitu, yani process yote itakuwa imeshakuwa tayari kwa UN na OIM. Hiyo ni moja. Uraia wa pili ni wa green card. Kwa ni uraia wa pili uliochukua green card au ile tunaita lottery, umecheza hiyo kitu. Au uraia wa tatu ni wa sponsor, kuwa na sponsor, na uraia wa nne ni wa process, wewe ulikuja na visa ukaja ukasoma. Wa kusoma unachukua muda, lakini ulikuja na visa tu hapo, kufika hapo kanoonea wewe hutaki kurudi. Kwa hiyo hiyo inachukua ni process isiyopungua hata miaka zidi hata 10 hapo. Haimaanishi una hela una nini, ila ni uraia unachukua muda ndio.
Na ukishapewa huo uraia, je, una haki ya kufanya kila kitu ambacho Marekani wa baba na mama anafanya ama kuko limit?
Ukipewa uraia wa Marekani unakuwa na limit. Huwezi kuna makosa. Kwa mfano nikisema kuna limit, kuna mtu mwingine anaweza kwa labda asielewe. Kwa mfano tukienda kwenye makosa, mimi ni Mtanzania, nikifanya kosa, haijalishi kosa gani nimeifanya, nitaenda jela na nitatoka, nitaenda nyumbani.
Utarudishwa.
Hiyo ni moja. Nitaenda kama mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkongo, nafanya kosa nitafungwa, na nikitoka narudi nyumbani. Mfano ni ma Black America, utofauti wetu wa uraia, sababu hapo mtu atakuwa amenielewa sana vizuri. Black America anaweza kafungwa, haimaanishi kwa kesi yoyote unaweza kafungwa kwa uuni wako wowote, na akitoka anaenda nyumbani tu, apelekwi popote, ijapokuwa yeye ni mweusi kama sisi. Wewe haimaanishi umekaa miaka
Wao si ni wenyeji, si ndio wametengeneza Amerika?
Ndiyo. Kwa hiyo sasa wewe uliopewa uraia, alafu kwenye passport yako kwanza uliopewa uraia, passport yoyote mwenye kuishi Marekani, yoyote aliyochukua uraia ni lazima waweke sehemu ulikotoka kwenu. Kama ni Kongo, kwenye passport yako wanakuandikia Kongo.
Ile ni kutofautisha wale ma Black Americans ambao ni wa Marekani na ma Black ambao wanahamia kwenda Marekani.
Yes.
Sasa
Yaani hao wa Black Americani wapo kwenye sehemu ya wazungu.
Sasa hapo hapo
Passport yao wanapokea.
Haya, tusiende sasa mbali.
Ndio.
Hapo hapo ndo nilitaka tuanzie hapo. Wanyarwanda walifuta hilo swala, walifuta ule ushahidi kwamba wao hawana uasilia wa Rwanda, ili kuwatenganisha wao na Wanyarwanda wakafuta hile. Ina maana Mnyarwanda anaweza katoka Rwanda leo leo akaingia Kongo na akajideklare ni Mnyamulenge tu bila tatizo lolote lile na asijulikane. Na kupewa uraia, walipewa uraia mwaka wa 1972, uraia wa pamoja, wakati Bisengimana anamwingia masikio Mobutu pamoja pia na serikali ya Ubelgiji ikamlazimisha Mobutu kwamba hawa watu kule wamekimbia, sasa unaona inabidi wakuwe sécurisés, na ilikuwa sécurisés wapewe uraia, wakapewa uraia wa pamoja. Sasa wakaanza fanya mbinu kufuta ule uraia wa pamoja na kuanza kutaka wakuwe sawa sawa na kuanza kumiliki vitu kama Wakongomani wengine na kuanza kuchukua ardhi za Wakongo na kufikia mpaka hatua ya kuanza kuwaondoa baadhi ya viongozi ambao wao walikuta ili wachukue ile nafasi wao. Hili swala ukilitathmini kwa undani, unahisi kwamba hili tatizo linaweza kuisha, na kama litakwisha, nini kitafanyika ili wajirudie waishi kama jinsi nchi zingine zinaishi na wageni?
Yes, hili swala linaweza likaisha, hakuna anayeshindana na serikali. Moja kwanza niende kwenye mada, sipoteze mada kwenye pointi.
Kabla Wanyarwanda wajaingia Kongo, Wanyarwanda pale wakati wanakuja, Wanyarwanda kama Wanyarwanda wenye walikuwa pale Rwanda ni wanani? Pale Rwanda kabla hawa Wanyarwanda wa Kitusi hawajaingia pale Rwanda, wenye walikuwa pale Rwanda ni wanani?
Kuna watu pale, kuna Watwa, kuna Wahutu. Walikuwa pale.
Wenye walikuwa pale Rwanda, wenye Rwanda ni wanani?
Watwa, Wahutu ndio wenye Rwanda wale.
Aha. Ina maana watu ndio waliokimbia wakakimbizwa na Watusi ndio wakakimbilia Kongo au?
Wote si waliungana wakati walikuja wakafika pale wakaanza kuishi wote kwa pamoja, huu utawala wa Mtusi, utawala wa Muhutu, utawala wa Muhutu.
Sababu
Baadaye wenye walidominate wenzao wakaanza kusambaratikana.
Ina maana mimi nimeuliza hilo swala, ukiangalia Wabelgi waliowapokelea kuingia Kongo wakaomba nafasi ya kuwaweka, walikimbia pale kwao kwa vita au kulikuwa mauaji yaliyokuwa yanapita pale au walikuwa wanahama tu, ni lazima tushikilie pale. Na wale waliokuja kuwafurumua pale walitokea wapi? Kwa hiyo Wanyarwanda ni lazima wajitambue. Kisu ni kile kile, nyoka ni ule ule, kazi yake ni kujichubua tu, anajichubua anabaki, lakini anabaki kuwa nyoka ule ule. Kama leo Wanyarwanda wapo Kongo, wamepokelewa na Wasarabu wa Kongomani na wanawapenda. Na mimi kuna na nafasi sometimes inakuwa nafuata Wanyarwanda, sio wote, unaona. Ukisikia bwana Iringa wanakula umbwa na Kongo wanakula umbwa na Iringa watu wanakula bwana, wanakula kamlinzi. Sasa iwezekani wa Tanzania sio, lakini kuna wengine wanakuambia jamani, wa Kongo ni Wastaarabu wametupokea sisi. Kuna wenye ambao wanakumbuka historia, lakini kuna wale wanaendelea kupandikizwa na siasa na kina Kagame, alafu wale wenye Rwanda waliopokewa wanashindwa kujitambua kama hawa watu walitupokea sisi. Hapo ndo kuna tatizo hapo. Hiyo ndo tatizo, ndo moja kwanza. Tatizo la pili, uzembe wa serikali yetu. Uzembe wa serikali yetu. Serikali yetu kipindi hicho kilifanya uzembe sana, kama vile Iran uzembe, yani kama vile Iran amejiandaa miaka 20. Waliwaamini wenye Rwanda sana, waamini na wakaaminishwa na wazungu wa Belgi mpaka wakaingizwa kwenye serikali. Lakini kipindi waliingizwa kwenye serikali walikuwa walipewa uraia au walikuwa wanaingiaje? Hapo ni point tunatakiwa tujiulize. Na kama walipewa uraia wa nchi ya Kongo, masharti waliopewa yako wapi? Mbona watuambii? Haiwezekani unapewa uraia wewe, turudi kule kule uwe sawa na Mkongomani. Hicho kitu hakipo dunia, hata ukiwa Rwanda. Ni lazima wachukuliwe sheria wanapokosea kwa mujibu wa sheria ya Kongo na katiba. Raia anayepewa raia Kongo akikosea, hatua anayochukuliwa ni nini? Marekani ukikosea ni kukuswichi, kukutoa kwa uraia na kukupeleka uliko kwa ile nchi uliotoka. Ndio maana kuna transition ya miaka kama 4 au 5 kukaa kukuangalia na hiyo green card yako kusipatikane makosa mara kwa mara, alafu inaweza kukupelekea usipewe uraia. Kwa hiyo na wenyewe hivyo hivyo Kongo walivyofikia mpaka kupewa uraia, katiba yetu mtu akipewa uraia wa Kongo inakuwaje? Na makosa wanaoyafanya au kuungana na wale wanaoleta uasi Mkongo, je, hao waliopewa uraia serikali inawachukulia nini? Sababu sheria ipo. Tusiende na chuki ya ubinafsi. Hao watu walipewa uraia na serikali, sawa. Serikali hao watu wameshageuka, ndo wanaanza kutuchinja, wanaanza kutukata vichwa, na wanapokea wale wale wenye ambao waliwakimbiza kwao Rwanda, wanakuwa marafiki wao. Hao hao tuliopokea walikuwa ni maadui tangia zamani, ila tu sisi hatukuwajua. Hapa ndo kuna tatizo hapa. Serikali ni lazima wananchi wa Kongomani wapige kelele kwa serikali kwa hawa watu, sababu Sababu hawa watu walipokelewa na serikali. Na kitu kingine kosa serikali ilifanya baada ya kuwapa na nafasi, kwa nini waliwapa sehemu moja, wote wakae sehemu moja? Kwa nini walifanya hicho kitu?
No.
Walikuwa na maana gani?
Unajua hao watu hawakupewa sehemu, walikuwa kwenye makambi ya Muplena Ruzizi, maeneo ya Ruberika kwa juu pale na sahau kidogo, walikuwa wana kambi zao mbili pale. Sasa Vike ni watu wenye kufuga, wanazoea kutoka kwenda na tembea na mifugo yao. Sasa wakifika hapa wanakuta kuna majani mazuri, wanakaa pale. Hapa majani mazuri wanakaa pale. Ndio hizo waliendaenda hivyo hadi wakajikuta mpaka vyura. Ni kwenda tu natafuta tafuta majani, lakini hawakupewa sehemu. Sehemu zao kambi zilikuwa ni Mplena Ruzizi pale.
Ndiyo, na ndio hiyo nasema hawa watu ndo narudi pale pale, ni uzembe wa serikali yetu, ni uzembe wa serikali yetu. Sababu ukiangalia wakimbizi, Kongo ina vita miaka mingi sana, wakimbizi wanapatikana Zambia, Malawi, Tanzania. Hali kazi inayoifanya Tanzania au Zambia, popote mkimbizi anakuwa ni kuwadhibiti wakimbizi, ni kuwadhibiti wasizurule, wasizunguruke ovyo ovyo na kuwapa vibali vya kuingia downtown.
Wasitoke ovyo ovyo, wasizurure ovyo ovyo.
Wani wasitoke, wasitoke. Ni nani alikuwa anahusika kipindi hicho? Hawa watu wakati waliingia Kongo, ni nani aliyokuwa premier minister? Ni nani? Wakina Mwando? Ni wakina nani hawa? Yani turudilie pale pale, ina maana waliwaacha wakawafungulia, wakaanza kuzurula zurula mpaka wakaenda kafika huko kwenye unataja kumavyura. Hii ilikuwa ni kosa kubwa ya serikali Tanzania. Wale wenye kuishi sijui ni wapi pale kambini pale, sijawahi kunini hapo, wale wana yani wana mpaka wanakuwa ukitoka pale kwenda Dar es Salaam, hicho kibali ni kibali maalum, ni kibali maalum.
Nyarugusu. Na ukinaswa hivyo unaingia kwenye wakati mgumu.
Unaenda kwenye wakati mgumu wa kurudishwa, yani wakikutoa pale moja kwa moja unaenda kwa nchi yenu. Home Affairs Mazambia, kunakuwa wale Home Affairs wanaopana ni kibali maalum, unaenda kufanya nini na siku gani. Wakimipa kitambulisho ni cha kuspire muda wa miaka kidogo inaspire, na wakimiangalia kunakuwa mazoea, kunakuwa vitisho vya kusema tunafunga hiyo kambi. Vitisho hivyo ni kusudi UN pate kumipunguza. Hivyo ndo mnatakiwa kuishi hivyo, ijapokuwa UN ina financial hela kwa serikali, sio kama wanakaa bure pale. Serikali UN ndo inawalipia ile sehemu, inalipa kwenye serikali ya nchi. Kambi zote unayoiona duniani ni UN ndo inalipia ile pesa. Ndo maana kuna ile pesa mchango unaotoka dunia nzima kuchangia kwenda kwa serikali, kwa UN. UN ikipokea ile pesa ina switch kwa Wamarekani, na ndio maana vita yoyote Marekani anahusika kutoa msaada mkubwa wa chakula, sababu yeye ndo anakusanya ile kodi ya dunia yoyote, haimaanishi wapi Russia, ile hela huwa anatoa na inaenda kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa vita ikipatikana, wanachangia, wanawakusanya wale watu, wanaongea na serikali, serikali ni UN inatoa pesa ya wale watu. Hivyo hata mkae miaka 100 ni lazima UN iendelee kuhudumia. Hivyo ndio ilivyo sasa. Hao watu walivyoingia Kongo, serikali ikajisahau mpaka wakaanza kutoka tu wenyewe, wanazagaa, wanakwenda wanazaliana kama vile Wasomali wanavyokaa Minnesota. Serikali ya Marekani ilizembea, wakawa wanajijaza pale, wanajijaza, muda wa siku wanaanza kuomba iwe sehemu yao pekee, mpaka wakaomba, yani vitu vingi wameomba kule Minnesota. Hii ndio serikali ilijisahau sana, ni kosa kubwa.
Sasa licha ya serikali kwamba imejisahau na hao watu wanavyoonekana, dalili yao ni kwamba wanapania kweli kufuta historia na hawataki kukumbushwa kwamba walitokea wapi. Nini ambacho serikali kwa sasa hivi unahisi inaweza kufanya ili kuweza kurudisha oda kwamba waishi ni Wakongomani lakini wajijue na wajitambue na waheshimu kanuni na taratibu za nchi? Nini kifanyike ili tuende kumalizia kwa muda huu?
Nadhani wenyewe hata kama wanajisahau ni kujisahau tu, hawaji na sheria, ndio maana wanagombanisha. Ukimwangalia hata ule mwami, kama ni mwami ule mtu mwenye ambaye walikuwa na Kagame porini, walikaa miaka na miaka sana, wakati Kagame wanafanya Uasi wa porini walikuwa na ule mzee. Ule mzee ukimwangalia mashauri yao, weko anawaambia nendeni mkamate Kongo mkae Kongo. Yaani utaangalia kabisa ni ujinga uliopitiliza. Samahani, ni mzazi wangu, ila natumia huyu kusema, naomba radhi. Yaani baada ya kuambia bwana acheni wa Kongo peace, alafu ule mzee ndio anachochea anawaambia muende Kongo, muende mkamate. Sasa nilikutumia ile video, ule jamaa alikuwa na tafsiri, anawasitililiza waende Kongo, waasi waende wachukue Kongo. Kwa nguvu gani? Kwa sheria gani? Unaona? Kwa hiyo mimi maana yangu tungaliki na nafasi, nirudi kwa nafasi swali lao ulioniuliza. Tupo tunaenda kwenye uchaguzi, kwenye sensa, kwenye sensa nadhani kutakuwa ndo kila kitu, na sheria isimame. Sheria lazima izingatiwe, wale waliopewa uraia bila kujali ni wenye Rwanda, wenye nani, Kongo nzima, Kongo nzima. Kwa mfano Burundi, nadhani kama ni hiyo wiki kuna sheria imepitishwa na Ndayishimiye, yoyote anayekaa Burundi asiyokuwa na kitambulisho chochote anakaa Burundi aende kwenye vituo au kwenye mitaa kwenda kusajili haraka sana iwezekanavyo,
Hiyo ni sheria, hiyo ni sheria na kanuni mpya za Burundi.
haraka sana. Unaona,
Wageni wote wawe na vitambulisho vya ugeni.
za Burundi. Ehe, nashukuru kwa kuniunga, nisiwe mimi ndo muongo, niko huko. Kwa hiyo unaona, yani baada tu ya ule jamaa kujitokeza kusema twende tugombanie Burundi, Burundi inashafanya hiyo kitu sana kusudi wampate adui yuko wapi. Sasa sisi sensa kama unavyoitangaza kila siku wewe mwenyewe mwandishi wa habari, sensa inakuja, tutakuwa na utaratibu wa sisi wenyewe Wakongomani kujua kwanza. Ni kwa mfano tulete, alafu kitu kingine nitaongeza kwa serikali, hawa watu watakapopewa vitambulisho lazima vitambulisho vyao viwe vinatofautiana na vitambulisho vya Wakongomani. Kwa mfano ni kama Zambia. Zambia ukipewa ile ID ya Zambia au tuseme ile karanga, sijui wanaita nini kule Zambia kule, stroke wanaita stroke ile yao, stroke ya wa Zambia na ya wakimbizi inakuwa tofauti.
Haya bwana, Bwana Mwinyi, naona muda wetu unatupa mkono. Haya mengine tutajadiliana kwa kipindi kingine.
Ndiyo,
Kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa, tutaendelea kuwasiliana bwana.
ndiyo, nashukuru.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana, ndiyo.
Haya bwana, huyo ni ndugu yetu Mwinyi. Nafikiri tumepata hapo, tumeelewa kenye kiko kinaendelea. Mimi tu nikazie ni kwamba ndugu zangu, mtulize pression, mkuwe watulivu. Serikali inajua nini kenye iko nafanya. Kwa hiyo wakati tuko nayo serikali pia haiwezi tia pression juu ya nationality. Lakini mungoi tu vitaishi. Mungoi vitaishi, tutakagua magugu na ngano na mambo yote yatakuwa yako sawa. Tuache kwanza waendelee kutia pressure zao, wapanike panike tu, lakini mwisho siku mambo yote yatakuwa kwenye mstari wake. Nafikiri mengine tukutane majira ya saa 9 kipindi cha habari na maelezo, ambapo tutakuletea taarifa kutoka Minembwe. Kuna mtu mmoja hivi amezungumza jambo la hatari sana, nani huyu mwanadada wa nani Fani Kayembe, Katangezi Mwayalinge M23, huyu tu alizungumza inashoki sana watu. Nitakuja sorry jamani, ndugu yenu naumwa. Tukutane majira ya saa 9.